Kama watu wamekubali hiyo mtaa, wakishaikubali hakuna do huwezi make per day kwa hiyo kazi.
Okay. Mpade. Haya. Haya, sasa juu umekuja hapo, what do you need? Ukiona biashara kama hii, ni vitu kama gani mbili, tatu, nne unaweza ambia mtu anafaa kuwa nazo kwa biashara?
Okay, lazima ukuwe mahali kuna watu wengi, mahali hakuna ukabila, watu wamechanganyika kabila tofauti tofauti, na lazima uwe social na watu mahali hiyo area utaenda.
So lazima ukuwe social.
Na ile kitu utapelekea, wapelekee kitu quality ndio wakubali.
Quality. Ah.
Yeah.
Sasa wewe unakuwa na customer wa kurudi ama ni wa kila siku kuna mpya mpya?
Mi niko na wote sababu nimekuambia hapa sijakaa sana, lakini wakurudi ndio wengi.
Ndio wengi.
Sasa mpya mpya ndio wachache.
Oh. Wewe una advertise biashara yako ama unapatanga aje wateja?
Mimi sija advertise mahali, lakini vile tu nimeiweka hiyo display na hiyo rangi nimepaka nje na hizo stickers, hiyo inatosha hiyo.
Ah. So at least kuna hiyo effort.
Kuna hiyo effort.
Umesema umekuwa hapa 2 years na umeweza kuweka hivi. Where do you see yourself in 5 years? Unataka kuwa wapi?
5 years to come, na target kupata hizi vitu direct kwa kampuni, wacha kutoka kwa ama distributor.
Sasa huko wewe ndio distributor.
Nikuwe na duka kama hizi tuseme tano, ndio nikiweza kuingia pale hizi vitu zangu najiuzia, sitauza na wholesale kama hao. Yeah.
Unajuzia. Ah, nice.
Naziuza kwa maduka zangu.
Then kuna mtu nyumbani amefika mwisho. Yeye already ameanza biashara but amefika mwisho. Mpatie advice.
Ukianza kitu anza na roho moja. Licha ya kuwa kuna zile challenges utapatana nazo, we ng'ang'ana tu kila wakati. Hata kama ni biashara itakuwa juu, kuna wakati itakuwa chini, kuna wakati itakuwa juu. Wakati iko chini kubali, wakati iko juu pia ni wewe itapata. So usikufe roho, hata ukienda hasara we kubali tu na ung'ang'ane. Hata mahali una save, chota tena biashara, lea hiyo kazi yako hadi ikubali.
Thank you so much. So ladies and gentlemen, sikia Samuel kutoka Baba Dogo amesema yeye kazi yake ni hapa, lakini in 5 years anataka kuwa yeye ndio distributor, ako na maduka kadhaa, si ndio? Kabisa. So kama uko pale nje uko na maono, do you have dreams? Unajua wengine watu tu tuko, do you have dreams? Uko pale nje, kumbuka hii ni Biashara Mtaani na tuko ndani ya mtaa ya Baba Dogo. Je, uko mtaa fulani unaweza taka tukuje? Hai, si tukomentie pale Fanaka Digital pale kwenye page yetu pale online, tuambie unataka Fanaka Digital. Ingia pale Instagram, Facebook, Twitter, tuambie Biashara Mtaani, kujeni mtaa yangu, alafu inakuwa inaweza tena sana. Remember, you're still watching Biashara Mtaani. Yes, bado tuko ndani ya Baba Dogo. So mtu wangu ni aje? Uko fiti?
Fiti sana. Niko fiti.
Kwa majina naitwa Njugush.
Okay.
Mademu ananiambia mimi ni mrembo, but hiyo sio ya maana. Jina lako?
Naitwa Paul Kirago.
Paul Kirago.
Yeah.
Ah, nice. Tumekuja Baba Dogo, tunaangalia watu wako na biashara mtaani. Manake kule mtaani tumecheki mayouth wanahitaji kusukumwa kidogo.
Kabisa.
Sasa sana sana nataka tu focus na hii biashara ya nje kabla tuingie ndani. Tuambie hii biashara ya gas ulianza when? Na ni gani ilianza?
Hii biashara ya gas.
Ni ya ndani ama nje ilianza?
Ya ndani ndio imezaa ya nje.
Ah, ilikuwa general shop ama ilikuwa ya cosmetics?
Kwa hii ni cosmetic.
Ehe. Ah, so ulianza na cosmetics.
Nilianza cosmetic. Hii ndio ilikuwa my main hustle. Sasa naweza iita ni kama side hustle of which imepick so well. Yeah.
So when did you start? Na nini ilikupelekea uko na cosmetics au kuuza vitu zingine?
Okay, what happened? Nilimalizanga shule high school 207. Maliza 207, my dad ange manage kunipeleka kampo. So nikasema nianze hustle. Na kuangalia huku nikaona huku kuna madem, kuna nini nini, nikasema nini inaweza deal nayo inahusisha madem. So nikaanza cosmetic.
Cosmetics. Oh, so hapo ndio ulianza hiyo.
Hapo ndio nilianza.
Nice. Kwa hivyo kwa madem kuna pesa.
Mademu wako na do. Mademu ndio wako na do.
Wako na pesa. Ai, Mungu anatuonekania tu. Haya, then ukatoka hapa ukakama hapa nje.
Hapa nje nao nikaona huku population vile inaenda kigrow. Sasa acha nijaribu na tumitugi.
Watu wameachana na mafuta taa, sasa wanaingia hapa sasa.
Sasa ni digital. Kwa watu wanatoka analog wanaingia digital.
Digital.
Ya ndio uende na vile maisha ina change, lazima ukope.
Tumeacha kama hujapata pesa ya kwenda kampo. Ulienda kampo?
Nilienda kampo. That was 2209.
209 ukarudi kampo. Ulifunga job?
Sikufunga. Nilitafuta jamaa akanishikilia. Kwenda hivyo nikaona ni badala niende full time nikai tune to part time.
Ah, pata. So umechapa BCom.
BCom.
Why? Sio watu wamesoma huku nje. Nice. BCom. Then so from that time hii biashara imekuwa haijaifungwa.
Biashara iko. Haijafungwa hata day one.
Now what are the challenges? Juu ukirun hivyo vyote kuna challenges umepata.
Challenges ziko mingi. Na hapa ni ndo sasa inataka wewe ujiamini. One of the main challenges, competition.
Juu mtu anachungulia anaona, oh, Kirago's Cosmetics inaenda.
Competition. Anachungulia anaona, ah, hapa ndo unapata do. Na yeye anaweka.
Eh. Yeah.
So one thing utafanya, mtaharibu profit margin. So unaona, so the rate ya wewe kupenya itakuwa minimal. So naweza sema competition is a major, major challenge.
Major.
Another one is financial. Bila capital, unajua kama kuna vitu zina remain constant irrespective kuna job ama hakuna job.
Ama hakuna eh.
Kitu kama rent, kama wage, hawa msi mwenye umeajiri hapa, kama one of my guy, lazima umlipe keja.
Lazima alipe. Whether kuna biashara ama
Kama hakuna do ama nini, lazima ulipe keja.
lazima ilipwe.
So hiyo kitu ina remain constant.
Mwenye nyumba atakuwa constant.
Yeah.
Na kwa ile ya kwanza ya competition, eh?
Yeah.
How do you manage? Because competition I think iko biashara mob. But at the end of the day unaona kuna yule ana remain top.
Competition.
We kwako, what do you, ni nini unafanyaga sana? Maybe do you treat your customers different? What do you do kuensure kwamba bado uko tops?
To remain on top, because I can see that since 2008 I have remained relevant to my customers. One thing or one key, you need to know your customers. Once you know your customer, hata cosmetic ingine funguliwe mahali, huyo customer ata remain, atakauka na mimi. There are types of customers. Kuna switching customer.
Huyu atakuja hapa leo.
Ah, huyu akiona mahali kumefunguliwa anapenya hapo. Kuna royal customer. Huyo ni yule msee anakufa na wewe. Kama wewe ni msee wa Man U, atakufa na Man U.
Atakuwa
Sasa unaona? So kuna wale nao ndo wamenisimamisha na anasema thanks to my royal customers. Huyo customer hata kama una stock anakuja na kuachia do niletee, anakuamini. Hata angalia mahali pengine.
And actually hao I think ndio wanajenga.
Ndio wanajenga watu. Kama mimi wao ndo wamenisimamisha.
Nice.
Nikienda saa yenye nilikuwa naenda kampo, they stood with me. Wanalipa vitu nakuja napata list of stock. Na hawakuziendea, wanakujia. They are patient.
Na after 208, 209 ulimaliza kampo baadaye.
Nikaenda 2013.
Ah, nice.
Ndio nikamaliza my BCom.
Nice. Lakini bado hustle inaendelea.
Bado hustle inaendelea. Na sikuwagoi.
Hiyo ni kabisa.
Sikuwagoi, sinaona. Nachangamuka kabisa.
Inaendelea. Naona hata unaongeza, una extend.
Na extend.
Naona tu unaongeza.
Naendelea ku extend.
Hiyo ni fit manze.
Yeah.
Tumeshukuru sana. Sasa ningetaka uadvise youth ako pale nje anasema, manze mimi nimesoma, niko na BCom yangu hapa buda, naongojea job. Niliambiwa nitaorganiziwa na anko yangu. Unaweza muambiaje?
Ah, wasee naweza ambia you guys out there, job usigoje, si lazima uajiriwe. You can go to campus or you do your master degree whatever, but kujiajiri ni kitu ya maana sana, kitu muhimu. So mi naweza ambia wasee huko nje, msigoje kuajiriwa, jiajiri we mwenyewe. Kama mimi hapa niko na BCom yangu, unaona na associate na watu low level, middle level, hakuna mahali siwezi ingia.
Kabisa.
Nao watu ndio wameniinua.
Kabisa. Mtu ni watu.
Yeah. Mtu ni watu.
Ah, asante.
Na ujue kudeal na watu na kule so far kurelate na watu.
Hiyo I think ni muhimu kudeal na watu.
Kudeal na watu.
Because pia customer ni wafani.
Funny sana.
Ndakuja hapa nikwambie gasoline nipatie ikiwa nusu. Nisaidie mimi.
You know? Yeah.
Ah, nice, nice. Unajua hawa vijana, mtu anakaa chini ana watch movie, anacheza PS, warembo ni mastori, wanasema tunangoja tu, sijaifanikiwa na kazi. So bado hata ukipata hustle na kila kitu bado unashughulika.
Bado nashughulika.
Thank you so much.
Welcome to Baba Dogo.
Asante sana.
Asante.
Thank you so much. Asante sana. Sijui kama nimeambiwa welcome to Baba Dogo juu mimi ni baba mdogo. Mimi niko na mtoto so mimi ni baba mdogo.
Wewe unakaa baba mdogo.
Anyway, asanteni sana. Hii imekuwa ni Baba Dogo. Till next week. Biashara Mtaani. Si imekuwa ni Biashara Mtaani?
Imekuwa Biashara Mtaani.
Kabisa, imekuwa Biashara Mtaani. Tupataneni next week na inakuwa inaweza tena sana.
Many farmers grapple with water shortage during dry weather periods despite lots of runoff water when it rains, leaving the farmers with no source of water for their livestock and crops. Smart Water for Agriculture project under the Netherlands Development Organization, in an effort to showcase water storage, has set up a lined water pan demonstration site in Katangi area, Machakos County.
The Smart Water for Agriculture project is a project whereby we are working with small and medium scale entrepreneurial farmers, and we're looking at helping farmers improve or increase water productivity as well as increase their income. How are we doing this? We're looking at introducing water efficient technologies that will save on labor, and also looking at the amount of water that the technologies consume. The water pan is used to store water during the rainy season so that the water can be used during the dry season when there is no rainfall. This way the farmers are able to do irrigation during the dry season, and this way they are able to increase their production, and this results to an increase in their income.
So what is the starting point for constructing a water pan?
If you want to excavate a water pan, you start by looking at the size of land that you want to irrigate and what crop you want to grow. And then from there, you get the amount of water that you require for 3 months, that is 90 days, during the dry season. So that way, when you get the amount of water that you require, then you're able to generate the measurements of the pan that you're required to excavate. And then the measurements of the pan are the ones that determine the size of the liner that you need to use. The liner is basically used to reduce seepage into the ground.
There are two options for the design of the water pan. Ideally, it can either be rectangular or square-shaped. The storage volumes of water pans are county-specific because there are factors to consider such as evaporation rates, crop water requirements, and method of water application, which varies across counties. For instance, a farmer in Machakos County irrigating a quarter acre of land would be required to store about 480 cubic meters of water, while one in Nakuru County is required to store about 420 cubic meters of water, assuming that both ponds will have no other source of inflow apart from runoff water.
As you can see from this pond, we normally have the top dimensions being longer than the bottom dimensions, so that we have a slope running from the top to the bottom. This way, we increase the stability of the pond in such a way that even if the pond is full of water, it does not easily collapse. The other reason for wanting to be very careful with how we do the slope is because we want to have as minimal evaporation from the water pan as possible. If you look at this area, you can see that it's very dry. So we do not want the amount of water that is getting into the pan to evaporate away.
The farmer is also able to get guidance on the costs involved in developing the water pan.
The costs involved in the development of a water pan include the excavation costs, which could be manual, or maybe you can use an excavator, but the manual one is cheaper because liners are of different costs depending on the quality and the thickness of the liner. And most of the liners that are available in the market range from 0.3 millimeters to 1 millimeter. And going by the cost, the thicker one is more expensive than the thinner one.
Initial capital expenditure for a water pan designed to irrigate a quarter acre of land would cost a farmer between 50,000 and 200,000 shillings, depending on the liner thickness and the method of excavation. Farmers may perceive this to be expensive, but the guarantee the water pan provides in terms of storage capacity and durability far outweighs the cost of construction in the long run.
Comparing the water pans to maybe storage tanks, the plastic storage tanks or the concrete tanks, the pans are way much cheaper and affordable. And at the same time, if you look at the lifespan of a water pan, it could last for more than 10 years because most of the liners available in the market can last for that period of time. In terms of cost, the development of a water pan could cost even maybe a third times lesser than the cost of the storage tanks.
The development of a water pan sizing app as a decision-making tool by the Smart Water for Agriculture team has made pond sizing and cost estimation much easier. The app is easy to use, it can be installed in an Android phone and currently available on Play Store.
We have developed a water pan dimensions app that can help farmers From the counties we are working with to determine the dimensions of the water pan and also the cost implications of making this water pan, bearing into consideration the evaporation rates which vary across the different counties. It makes it easier for farmers, whereby the farmer logs onto the app and they input the size of the land they would like to irrigate, and the app auto-generates the dimensions and also the approximate cost of constructing the water pan.
As farmers adopt this efficient way of water harvesting and storage, it will help them increase production from their farms and eventually increase their incomes.
Hello, I'm Tabitha Muthoni and welcome to On the Farms of Africa. This is a show that brings you various tech farming methods, trending and emerging agribusinesses in Africa. This week, we take you to Green Village in Kinale, Kiambu County, where we tell you how to grow capsicums, lettuce, tomatoes, and cucumber under greenhouse farming. Later, Tim Njuguna, the founder of Affordable Greenhouse Limited at Green Village, gives us an in-depth insight on greenhouse practice. A greenhouse is a building in which you grow plants that need to be protected from bad weather. Also referred to as a glasshouse, it is a structure with walls and roof made mainly of transparent material, such as glass or paper, in which plants requiring regulated climatic conditions are grown. Here at Green Village, we meet Daniel Kariuki, the farm manager, who takes us through each greenhouse, explaining the growth process of each crop.
Sasa hapa tunapanda nyanya. Hii nyanya huwa unaweza ipanda direct ikiwa seed ama uipande ikiwa seedlings.
But first things first.
First, lazima ujenge greenhouse.
Ita cost kama ngapi?
Inategemea, kuna ile ndogo ya 8 by 15, 8 meters width, length 15 meters. Sasa kutoka hapo ita depend unataka urefu gani. Kwa hivyo inategemea na shamba yako. Lazima uprepare land vizuri, 'cause ukifunika na hii mulching paper, hakuna siku ingine ati utakuja kulima tena. Yeah? Labda ukipata kwa ile shimo pahali umepanda, umetoa weeds kidogo hivi, hiyo ni kung'oa tu na mikono. 'Cause drip line umeifunikia chini, maji ina flow na drip line, alafu umefunikia. Then ile mulching paper ina control moisture huko ndani na evaporation. Ukipata seed, lazima itakuwa na duration kubwa kiasi, juu iko chini, inakuja kuota kutoka chini. Yeah? Sasa nayo seedling unaileta ikiwa mmea wenye umemea tayari from nursery. Ukiileta direct, unakuja unapanda, kwa hivyo inaendelea.
Nyanya zina grow kwa temperature aina gani? Yes, you can control, but usually what temperature range?
Nyanya inaweza kugrow kwa temperature yote, provided kama hapa Kenali. Yeah? Temperature yake inaenda hata kwenda chini inakuwa mpaka 11 ama 9. Yeah? That's why greenhouse yetu tukijenga, lazima tuweke curtain ya kufunga. Yaani baridi ikiingia, tunaifunga nje. Lakini joto ikiingia ndani, tunafungua zile curtains. Hatuwekagi curtains. Yeah? Tunawekanga net ya ventilation.
With proper growth conditions in place, the seed can then germinate.
Hii variety ya nyanya yenye umepanda ni gani?
Sasa hii hapa tuna Bravo, tuko na Anna, kuna Star, tuna variety nyingi, lakini saa hii tuna concentrate na Anna, Bravo na Star. Kuna matunda refu na ile ya round, na kuna ingine nyembamba kidogo.
Sasa ni type tofauti tofauti. Sasa ukipanda matunda ndio itakwambia hii ni Bravo, hii ni Star ama hii ni Ana. Ana F1, Bravo F1, kitu kama hiyo.
Greenhouse tomatoes grow and produce fruit indefinitely, taking advantage of the long growing season. The long growth process is also called indeterminate, meaning only the farmer can stop its growing by uprooting the crop.
Tangu siku ya kupanda na huwa tunaipea miezi 3. Baada ya miezi 3 unaanza kuvuna. Kama tuseme hii saa hii tuna deal na Ana, hii ni Ana. Yeah? Hii huwa tunaipea duration ya 1 year. Yaani tangu kupanda mpaka ile siku utaona mavuno yake imeisha, tunaipeaga 1 year. Na ikiwa less ni tuseme ni 10 months. Sasa hapo ni nyanya yako ukiangalia uone production yake imeenda chini, unaweza ing'oa, yeah? Alafu uprepare land tena kupanda ingine ama upande kitu kingine tofauti. After 3 months unaanza kuharvest.
Oh, so and after
Uwe utaendelea kuvuna after miezi 3 unaendelea kuvuna Continuous.
Continuous.
Juu ukivuna hii tawi ya chini, hiyo ingine bado inazaa, hiyo ingine inazaa. Tu si ile nyanya ya ati ya miezi 3 ukimvuna basi. Ukiangalia kama hii huwa inaenda juu, ikifika juu huwa tunailaza chini. Pia spraying kama zile bolea, kuna bolea zinapita kwa matawi Direct kwa matawi.
Directly.
Kwa hivyo lazima uspray. Lakini baadaye uspray ikiwa juu tunailaza chini. Hata hii mulching paper huwa inasaidia sana nyanya isiguse chini, inalia hiyo karatasi. Kwa hivyo kuoza kwa nyanya ni gumu sana. Juu nyanya ukiweka kwa mchanga lazima ioze.
Kariuki is very particular about what industrial fertilizers go into the crop.
Kuna those diseases that attack tomatoes.
Yeah.
So far, nyinyi mmekumbana na what kind of diseases and how have you been able to deal with them?
Tumekumbana na white flies. Sasa hiyo tumesha control cause kuna ile chemical huwa tuna spray inamaliza white fly hapo hapo. In case white fly imeingia kwa greenhouse ndani, unaweza tumia chemical. Lakini kwa greenhouse huwa tunatumia your organic fertilizers,
Awesome, organic fertilizer.
Cause that's why greenhouse ni controlled environment.
With the competitive market for readily available goods, the prices vary depending on the season.
Tuko na market kama Tao, yeah, Nairobi, yeah, City Market, yeah, City Park, yeah, hata kwa nini, kwa supermarkets nyingi tunauzanga nini. Alafu unajua tomato inakuwa red cause kila mtu kwa siku kwa meal yake, sio asubuhi, sio saa 7, sio jioni, lazima atumie tomatoes. Kwa hivyo tomatoes ni kama ready market.
Next, enter sweet pepper, also known as capsicum.
Here you have capsicum. Kwa Kiswahili ni hoho. Kama hii nimeshika hivi. Tuko na aina tofauti mbili, kuna ya yellow na red. The first thing, lazima uprepare land. Vile nilikwambia kutoka kwa nyanya, uiweke vizuri ndio ukuje kuweka mulching paper uifunikie. Drip line ziko ndani. Sasa then unakuja na seedlings zako unapanda kwa kila shimo ya drip line. Hapa huwa tunachukua seedlings bado ama tuna propagate zote, unapanda kabla itoe matunda huwa inaenda yani 2 months and a half inaanza kutoa the first fruit. Kutoka hapo ndio inakuja ina branch. Ikibranch hivi inaendelea kutoa matunda. Hizo branches zinaweza kuwa hata 5, provided zote usifunge, cause ikipata weight inaweza fanya breakage, lazima uifunge na hizi kamba.
The indeterminate season of a sweet pepper is shorter than that of a tomato.
Tofauti ya hii haiendangi stem moja, iko na branches na duration yake iko chini kutoka kuliko ya nyanya. Duration yake ni kama 7 months, yani kutoka kupanda na almost 7 months to 10 months. After 3 months unaanza kuharvest. Kwa hivyo iko na duration ya 4 months or 6 months. It depend how you utapea ni hoho yako maji, fertilizer, yani vile utaitunza ndio itakaa muda mrefu.
Diseases are a common misfit for most of the crops, but the enthusiastic farm manager has been able to terminate them.
Hoho, ile challenge tunakuwa nayo nyingi, labda aphids ziingie ndani ya greenhouse ama leaf miner. Kuna ile mdudu inaingia kwa nini, kwa matawi, inaitwa leaf miner, but we use to control it. We use chemical like Otifa or Absoluta or Lexus.
The markets vary, although Affordable Greenhouse Limited is lucky enough to have a reliable market for its produce.
Inadepend na soko vile ina run. Kama soko iko juu, lazima, unajua, ikisha turn lazima ivune. Sasa ukipeleka kwa market, yeah, ile soko utapata ile bei, itabidi uuze kwa hiyo bei. Kwa hiyo huwezi subiri ati uiache kwa shamba ati upate ile market ya juu ama. Lakini sasa kwa sisi tuko na ready market kama kwa nini, kwa supermarkets, tuko na customer kama City Markets, yeah? Au they are frequently huwa tunawapea. Kwa hivyo hao hawanaga nini ati lazima tungojee price. Sasa inadepend price ya soko.
To a rather interesting plant, the cucumber.
Cucumber unaijua, labda hujaiona ikiwa imepandwa. Sasa hii ndio cucumber ikiwa kwa plant yenyewe. Sasa hii plant yote, lakini ikiwa ndogo huwa tunaanzia na starters. Hiyo ni ya kuboost. Kakiwa kadogo ina grow na go faster. Ikifika karibu flowering tunaweka vegetative. Ikifika vegetative nayo inakuja. Ikifika flowering tunaweka fruit and flower. Until now bado tunaweka fruit and flower cause inaendelea kuzaa. Vile unavuna chini bado inaendelea kuzaa.
Cucumber is a vegetable that belongs to the family of pumpkins. The leaves are hard and coarse and a bit thorny. The fruit's hard skin varies depending on the seed, with some having a rather thorny and rough to smooth skin.
Tuseme cucumber inakuanga hivyo. Kama ni hiyo ya English ni plain, lakini hii inakuanga hivyo, lakini matawi yake, so unajua cucumber ni family moja na kama pumpkins, tuseme kama nini, watermelons, yeah? Hii ni family moja. Matawi yake inakuwa kama iko na mimba mimba kiasi hivi. Sasa we have two types of different cucumbers. For now we have English and this one. This is local cucumber, but we have English one inakuwa refu kiasi, lakini kuliko ya English. English ikifikia muda fulani ina complete ni mambo ya kuzaa.
Its growth and harvest process is similar to that of tomatoes and capsicums.
It takes 2.5 to 3 months. You start harvesting. After that, you proceed until you see your production is low. You gonna uproot it. Done. Hiyo ndio huwa inasumbua shamba, lakini ukisha icontrol mapema haikusumbui tena.
The lettuce take a shorter time to grow and hence are not grown inside the greenhouse.
Lettuce ni ile mboga, si ile ya kupika au ni ile ya kuweka kwa kachumbari. Kitu ya kwanza, lazima shamba yako kwanza uilime vizuri, yaani baada ya hapo uweke samadi ama manure, yeah? Either ya ng'ombe ama ya mbuzi. Ukiweka yote, alafu yani uichanganye tena na ile mchanga. Kutoka hapo ndio unakuja kutengeneza hizi beds. Kutoka hapo uweke drip zako, alafu ukuje upande. Sasa huwa tunachukua seedling, tunakuja tunapanda direct seedling. Alafu kutoka hapo tunaipea fertilizer nini, alafu unaona kuna drip line, tunaipea maji. Pahali drip inamwaga maji, unapanda mmea yako hapo. Kwa hivyo hatuna wastage ya maji. Hiyo drip pahali inamwaga maji, ukipea almost nusu saa